Inua mikono yenu juu. Wazazi, elekezea watoto mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunawainua watoto wetu mbele zako. Wamesogelea mbele za haya madhabahu. Wengine wamewaleta kutiwa wakfu na kuwatenganisha na hila zote. Na Baba, pia kama kanisa tunawainua watoto hawa wote mbele zako. Shule zinapofungua kuanzia kesho, watakapokuwa wakienda shule na kurudi, wale ambao wako katika shule ya day school, Baba, utawalinda na maajali kwenye pikipiki na magari, kwenye miguu na baiskeli. Tunatangaza damu ya Yesu Kristo. Ajali sio sehemu yao. Wanaoenda katika shule za bweni, tunawatenganisha na mitego za kila aina, maroho ya giza, maroho ya devil worshiping, maroho ya kiluminati kwenye mashule haitanasa watoto wetu. Tunawazingira kwa damu ya Yesu, tunawazingira na ukuta wa moto, tunaagiza malaika wakaandamane pamoja na wao. Baba, usiwaachilie chochote kitokacho mikononi mwa giza hakitaingia mikononi mwao, iwe ni zawadi yoyote ile, haitaingia mikononi mwao, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Kawapatie uwezo wa kuyashika wanaofundishwa. Kila ukaidi tunatoa, kila kiburi tunatoa katika jina la Yesu. Roho ya uasi sio sehemu yao. Watakuwa watoto watiifu ambao watapenda masomo, watakuwa na heshima kwa wazazi na kwa wanafunzi katika jina la Yesu. Tunakiri uzima ndani yao, hakuna pepo itachukua maisha yao. Tunatangaza uzima, wataishi, watafurahia maisha. We decree as parents, we will not bury our children this year katika jina la Yesu. Tutetee Bwana kama kanisa, tunashika mateka hii pepo na roho ya kifo ikapate na kushindwa, ikapate na kuondoka katika jina la Yesu. Wacha wakaitwa wabarikiwa, wacha wakaonekanewe, wakawe vichwa wala sio mikia katika jina la Yesu. Hawatakuwa wa mwisho, watakuwa na roho ya kuelewa wanapofundishwa katika jina la Yesu. I thank you and I bless you. I decrease well with them. Watoto wetu watateka malango ya miji vile ulimwahidia Abrahamu. I invoke the power of that word ikawe rio katika maisha yao. Wataitwa wabarikiwa, wanapotoka na kuingia wamelindwa na watakuwa salama. Na Baba, muda unapofika mwisho, tutakushukuru tukisema ni asante. Tutalimidi jina lako na kulitukuza tukisema umetenda. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tukiamini. Mtu wa Mungu sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Mubarikiwe sana. Mungu awatende wema. God bless you. Mbarikiwe sana. God bless you. God bless you. Mbarikiwe sana. God bless you. Mbarikiwe. Mbarikiwe. God bless you. Mbarikiwe sana. Mnataka mguzwe? Haya. Haya, mbarikiwe sana. God bless you. Muende na Yesu, musome na muwe vichwa la sio mikia katika jina la Yesu Kristo. Pige Bwana Yesu makofi mazuri. I want somebody to read the book of Proverbs 26 verse 27. Methali 26 mstari wa 27. Hii ni ibada ya vita. Ambia mwenzako ni ibada ya vita. Na our kiini chetu cha kutuelekeza ni kwamba arrows return to sender. Sema arrows return to sender. Salimia mwenzako mwambie popote mishale imesukumwa kutoka, tunairudisha kwa wenyewe siku ya leo. Iwe ni ajali tunarudisha, hiyo kifo tunarudisha, magonjwa tunarudisha, aibu tunarudisha, failure tunarudisha. Ulize mwenzako uko tayari kurudisha? Uwe tayari kuomba basi. Halo? Leo sitaki uchoke. Nataka uchoke ukiwa umekaa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba ukiwa umekaa, mimi ndio tasimama.
Uliza mwenzako, are you ready? Ama ukikaa mdomo itaongea. Itaongea. Haya. Mchungaji, wewe kuja simama hapa. Tutasimama na wewe, tutahubiri hapa na wewe. Andika title, Arrows Return to Sender. Ongea kama mtu mwenye ako charged, mwenye ako serious na maisha. Ama unataka sirudishwe kwako? Basi na mbona hutaki kuongea? Sema mishale irudishwe mahali imetoka.
Ishara.
Na katika ibada ndio tunaenda kufanya. Sema amen. Soma Proverbs 26 verse 27 and the book of Psalm chapter 7 verse 5.
Maandiko yanasema achimbaye shimo
Nasemaje? Achimbaye shimo
atatumbukia mwenyewe,
atatumbukia mwenyewe. Angalia mwenzako mwambie, nani huyo amekuchimbia shimo mwaka wa 2025? Hiyo shimo wewe hutaingia. Mwenye ameichimba tunamuingisha hapo 2025 katika jina la Yesu. Sema mwenye kuchimba shimo atatumbukia mwenyewe. Hebu endelea vile nasema, ehe.
naye abingirishaye jiwe
Naye anayebingirisha jiwe kuja kwako
litamrudia.
linaenda kurudishwa lirudi kwake. Sema kila jiwe lililosukuma kwangu ninalirudisha.
Nalirudisha.
Shimo niliyoshimbiwa mwaka wa 2025 ninatangaza aliyechimba ninamkamata na ninamuingisha ndani. Psalm 7 verse 5.
Maandiko yanasema basi adui anifuataye
Maandiko yanasema, basi adui anifuataye
na kuikamata nafsi yangu,
na kuikamata nafsi yangu, naam,
naam, aukanyage uzima wangu
aukanyage uzima wangu. Yaani anakutafuta akanyage nafsi yako na ushike uzima wako
na kuulaza utukufu wangu
na kulaza, yani kufanya your glory isionekane
mavumbini.
mavumbini.
Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Bwana, uondoke kwa hasira yako,
Bwana uondoke kwa hasira yako,
ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu,
ujiinue juu ya jeuri ya watesi wangu,
uamke kwa ajili yangu.
uamuke kwa ajili yangu. Umemalizia hapo?
Umeamuru hukumu.
Umeamuru hukumu. Ambia mwenzako, Mungu anashuka kwa upesi kwa ajili ya adui zako wanaotaka kuangusha utukufu wako. Badala your glory shine, they are busy kuangusha your glory. Inua mkono wako ukiwa umeketi, sema Bwana Yesu, mchana wa leo ninatangaza popote nimechimbiwa shimo mwaka huu wa 2025 na maadui zangu, ninatangaza wenye kuchimba hiyo shimo waingie wenyewe ndani yake. Wenye kunibingirishia jiwe linifunike kwa hiyo shimo wamechimba, na irudisha hiyo jiwe kwao katika jina la Yesu. Sitaishia mchangani, sitazika watoto wangu, sitazika watu wa familia, sitazika mume wangu, mke wangu, sitazika mtoto wangu, sitazika mzazi wangu katika jina la Yesu. Somebody fire prayer. Tangaza kwa jina la Yesu, kila shimo ambayo nimechimbiwa na maadui na wachawi na waganga na shetani katika mwaka wa 2025, wenye kuchimba na wakamata na waingisha wenyewe, watumbukie ndani, waanguke kwa hiyo shimo walioichimba wenyewe katika jina la Yesu. Mawe wanaonibingirishia, wanaobingirishia nyumba yangu, kubingirishia huduma yangu, kubingirishia kazi yangu, kubingirishia masomo ya watoto, utukufu wao usionekane. Baba, ishie mchangani. Natangaza kwa jina la Yesu, nabingirisha hilo jiwe kwao, nalibingirisha kwao, nalibingirisha kwao, nalibingirisha kwao, nalibingirisha kwao. Wanaotaka utukufu wangu na uzime, nakataa, nakataa, nakataa. Nyota yangu haitazima, utukufu wangu hutazima.
Ng'aa mwaka huu. I will shine. I will shine. My children will shine. My marriage will shine. Kazi yangu itang'aa katika jina la Yesu. Wasiolala, wanaokoseshwa amani mpaka wanitende maovu, na achilia hiyo ghasia yao kwao. Mungu, shuka kwa upesi, shuka kwa upesi, nipiganie na watesi wangu, nipiganie. Achilia hasira yako, achilia hukumu yako katika juu ya maisha yao. Aya kabayata zeketelelelele, kila kaburi lililosukumwa kwa familia yetu mwaka wa 2025, nakataa hilo kaburi, nalifunika na mwenye aliyelichimba katika jina la Yesu. I return it back to sender. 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 Magonjwa yao na warudishia, aibu yao na warudishia, kuhangaika na warudishia, umasikini na warudishia. Fire! I return it back to the sender by fire, by thunder. Asiyetaka nifurahie mwaka wa 2025, natangaza furaha yangu nachukua, kicheko yangu nachukua, wapende wasipende, wapende wasipende. Lakabayata zeketelelelele shandalabayanda likabayata. Somebody pray. Kataa kila shimo waliokuchimbia, hautaingia ndani. Watoto wako hawataingia, jamaa zako hawataingia. Mwaka huu 2025 tunakataa, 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 tunakataa mawe yote tuliorushiwa, tunarudisha to sender, tunarudisha back to sender, back to sender, back to sender, in the name of Jesus. Shika mkono mwenzako mwambie, kuanzia siku ya leo, Januari yote, Februari yote, March yote, May yote, June yote, July, August, September, October, November, December, hakuna shimo iliyochimbwa utaingia ndani. Hautaingia. Watu wako hawataingia, mume wako hataingia, mke wako hataingia, watoto wako hawataingia, pesa yako itaingia, baraka zako hazitaingia, uzao wako utaingia katika jina la Yesu. Wenye kutamani waona ukiwa kwa shimo pamoja na watu wenu, maana ndio walichimba, tunawashika in the name of Jesus, tunawaingisha in the name of Jesus. Watoshe kwa hiyo shimo walioichimba wenyewe in the name of Jesus. Number 2, Matthew 19 verse 12.
Maandiko yanasema,
Nasemaje?
maana wako matowashi
Maana wako matoashi, eunuchs.
waliozaliwa hali hiyo
1, kuna wenye walizaliwa na hiyo hali
toka matumboni mwa mama zao.
toka matumboni mama zao.
Tena wako matowashi
Wa pili, kuna matoashi
waliofanywa na watu
waliofanywa na watu
kuwa matowashi.
kuwa matoashi. Na hapo ndio nataka kuconcentrate. Uliza mwenzako, who is doing this to you? Nani huyu anakufanya haya? Nani huyu anataka ukuwe unproductive? Katika jina la Yesu. Kuna hali unaweza kuwa ndani au chachangia au kusaliwa hii na hiyo hali, lakini kuna mtu amekaa mahali na anasema huyu tunaamua leo atakuwa namna hii. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, kila hali niliyo kwa sasa yenye ambao sijachangia, ambao Mungu hajaniweka ndani, lakini wanadamu wameniweka, adui wameniweka, wachawi wameniweka na wanafurahia. Natangaza kwa jina la Yesu, kuanzia mchana wa leo hiyo hali inafika mwisho.
Hiyo hali inafika mwisho. Sitakaa vile wanataka, sitakaa vile wananinenea, sitakaa vile walinifunga. Vifungo vyao nafungua leo, magonjwa yao nawarudishia, umasikini wao nawarudishia, utasa wao nawarudishia, mahangaiko yao nawarudishia, aibu yao nawarudishia. Nani anayenifanya haya? Ninamrudishia leo, ninamrudishia leo. Nani anayeniletea aibu? Nani anayeniletea kuchekwa? I return back to sender. Fungua kinywa chako, return back to sender. Tangaza, yeyote anayenifanya niwe jinsi nilivyo, nikiteseka na anafurahia, nahangaika na anafurahia, namrudishia virago vyake leo, namrudishia mizigo yake leo, namrudishia umasikini wake leo, namrudishia magonjwa yake leo, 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 leo. Bwana nifungue kila hali nimejikuta ndani, kwa sababu mtu amekaa mahali na wakaniamulia na ikawa hivyo. Kwa jina la Yesu ninang'oa mipango yao, ninang'oa magonjwa yao, ninang'oa umasikini wao, ninang'oa aibu zao, ninang'oa barenness yao, ninang'oa kila pando ambalo Mungu hujalipanda katika maisha yangu, katika familia, katika kanisa, katika mahala pa kazi, mahala pa biashara. Ninang'oa, ninang'oa hiyo mairizi tunang'oa, mauganga tunang'oa, uchawi tunang'oa, maneno kinyume tunayang'oa. Nani anayenifanya nikae jinsi nilivyo, niwe mtu wa kuhurumisha? Ninakataa leo, nakataa, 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 nakataa. Mwaka hii 2025 sitakaa hivyo, sitahangaika hivyo, sitalia hivyo, sitakaa kufungwa. Kutoka ya madhabahu na achilia neema na moto iwachome waliokusukumia vitu, waliokusukumia magonjwa, waliokusukumia mahangaiko. Back to sender, back to sender. Aibu zao wachukue, kuhangaika kwao wachukue, mateso yao wachukue, katika jina la Yesu. Sema amen. Ambia mwenzako leo ni vita. Leo tunapigana vita pamoja. Psalm 124 verse 7. Every snare or trap set against my life, my family this year, catch fire.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Mtego umevunjika,
Mtego umevunjika,
nasi tumeokoka.
nasi tumeokoka. Shika mkono mwenzako mwambie mwaka huu wa 2025 kila mtego ya muwindaji uliotegewa unavunjika na unaokoka. 2025 utaokoka, jamii yako itaokoka, watoto wako wataokoka, mume wako ataokoka, mke wako ataokoka, baraka zako zitaokoka. Kila mitego uliotegewa, fungua kinywa chako, tegua hiyo mitego, tegua hiyo mitego. Mitego Januari tegua, Februari tegua, March tegua, April tegua, May tegua, June tegua, July tegua, August tegua, September tegua, October tegua, November tegua, December tegua. Mitego za ajali, mitego za vifo, mitego za mangaiko, mitego za aibu, mitego za vilio, mitego za mauti. Kata, kata, kata. Tegua hiyo mitego yote, tegua hiyo mitego, tegua, tegua, tegua. Baba, mwaka huu tunategua mitego yote kinyume na kanisa, kinyume na jamii ya kanisa, kinyume na wapendwa, kinyume na watu wetu. Tunategua sasa, tunategua sasa, tunategua sasa, tunategua katika jina la Yesu. Kila mitego tuliyotegewa, teguka sasa, teguka sasa.
In the name of Jesus. Wafalme wa Pili mlango wa 19 mstari wa 14 na mstari wa 20. Halo, kuna barua hapa Senakeribu aliandikia Hezekia ama Hezekia. Sikie vile nasema.
Neno la Bwana linasema, basi Hezekia akaupokea waraka
Neno la Bwana linasema, basi Hezekia akapokea ile barua
katika mikono ya wale wajumbe,
katika mikono ya wale wajumbe, akausoma.
akausoma. Kisha Hezekia akapanda
Kisha Hezekia akapanda
akaingia katika nyumba ya Bwana,
akaingia katika nyumba ya Bwana vile umeingia hapa,
akaukunjua mbele za Bwana.
akakunjua ile barua mbele ya madhabahu.
Amen. Mstari wa 20.
Verse 20.
Ndipo Isaya
Ndipo nabii Isaya
mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia
mwana wa Amosi akatumwa na Mungu apelekee Hezekia ujumbe akisema,
akisema, Mungu wa Israeli asema
Mungu wa Israeli asema
hivi, kwa kuwa
hivi, kwa kuwa
umeniomba juu ya Senakeribu
umeniomba juu ya Senakeribu
mfalme wa Ashuru,
mfalme wa Asiria,
mimi nimekusikia.
mimi nimesikia.
Amen.
Ambia mwenzako hivi, mwangalie, mwambie barua yeyote iliyo kinyume mwaka huu haitafika mikononi mwako. Na kwa vile umemuomba Mungu hapa, vile Hezekia alimuomba Mungu na akatuma Isaya akamwambia, vile umemuomba Mungu amesikia, Mungu na wewe anaenda kukusikia katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema kila barua ya demotion, barua ya regret, barua ya kunifuta, barua ya makesi na ikanso mwaka wa 2025. Barua yoyote iliyo kinyume haitakuwa sehemu yangu, haitaingia mikononi mwangu katika jina la Yesu. Lakini barua mzuri ya kupandishwa cheo ninaipokea, ya kuinuliwa naipokea, ya kuitwa kazi naipokea, ya matokeo ya matibabu ya kwamba magonjwa iko negative ninapokea hiyo barua. Jakatakabayala, omba, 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 cancel every negative letter na utangaze a positive letter unto your life mwaka wa 2025. Pokea barua iliyo mzuri. Barua zote zilizo kinyume, barua zilizo mbaya zikatae. Cancel every evil letter against your life in the year 2025. Pokea barua za mialiko, pokea barua za kuinuliwa, pokea barua za kuitiwa pesa, pokea barua za kuitiwa kazi, pokea barua za kuambiwa tunakutunuku, pokea barua ya kusema you are the best in the place of work, kulingana na kazi yako. Kila barua nzuri naipokeza mikononi mwenu, lakini barua iliyo mbaya nakataa. Na cancel those evil letters. I cancel those evil letters. I cancel those evil letters from your life this year 2025 in the name of Jesus. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wangapi wanasema watapokea barua mzuri mwaka huu 2025? Mutapokea barua, mutapokea mabarua. Hata kama ile ilikataa, raundi hii mtapokea mabarua. Mutapokea mabarua katika jina la Yesu. Jipige kifua, sema nitapokea barua mzuri. Psalm 118 verse 17. I'm finishing. Namaliza sasa.
Maandiko yanasema hivi,
Zaburi 118 mstari wa 17.
sitakufa bali nitaishi.
Hebu rudie ombi nyuma yako, sema sitakufa.
Sitakufa.
Ambia mwenzako hautakufa mwaka huu. Hata wachawi waitane, hata waamue na waseme wamepanga imepangika. Na kutabiria 2025 hautakufa. Tutakuwa na wewe 2026. Hautakufa January, hautakufa February, hautakufa March, hautakufa April, May, June, July hautakufa. August, September, October hautakufa.
Novemba, Disemba utakuwa hai katika jina la Yesu. Sema sitakufa bali, soma hiyo basi, vile anasoma mnarudia.
Sitakufa, bali nami
Sitakufa bali nami,
sitakufa, bali nitaishi.
bali nitaishi. Sema nitaishi.
Nitaishi.
Ambia mwenzako utaishi, watu wako wataishi, watoto wako wataishi, mume wako ataishi, mke wako ataishi, wajukuu wako wataishi, kazi yako itaishi, biashara yako itaishi, uchumi wako utaishi, maombi yako yataishi, maono yako yataishi, mipango yako itaishi katika jina la Yesu. Utaishi ufanye nini?
Nami nitayasimulia matendo ya Bwana.
Utaishi kuyasimulia matendo ya Bwana.
Haleluya.
Ambia mwenzako, do you know what? Mwaka huu utaishi. Na unapoishi utakuwa unatoa ushuhuda vile Mungu amefanya kwa maisha yako, vile amefanya kwa nyumba yako, vile amefanya kwa watoto wako. Inua sauti yako kwa dakika mbili. Jitabiria kwamba sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Roho ya kifo sio sehemu yangu. Popote nasukuma kutoka, nairudisha kwa wenyewe, nairudishia wenyewe, narudishia wenyewe hiyo kifo katika jina la Yesu. Mimi nitaishi. Mungu umeniahidi katika neno lako, Zaburi 118 mstari wa 17, ya kwamba sitakufa bali nitaishi nikayasimulie matendo makuu ya Bwana. Sitaongelea kile shetani amenitenda, bali nitaongea kile Mungu umenitendea mwaka wote wa 2025. Nikigeuka kulia nitaona matendo yako, nikigeuka kushoto nitaona matendo yako, nikienda mbele nitaona matendo yako, nikirudi nyuma nitaona matendo yako. Nitajawa na ushuhuda kila upande, nikisimulia yale ambayo umeyatenda kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya mandugu na madada, kwa ajili ya wazazi. Haya kabayata, I will not die, but I will live to testify the goodness of the Lord. Patia mwenzako high five, mwambie hutakufa. Mwisho kabisa, Zaburi 126 mstari wa pili, then we stand up. Psalm 126 verse 2.
Maandiko yanasema, ndipo kinywa chetu
Ndipo kinywa chetu
kilipojaa kicheko
kilipojaa kicheko
na ulimi wetu
na ulimi wetu
kelele za furaha.
kelele za furaha. Rudia tena.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko
na ulimi wetu kelele za furaha.
na ulimi wetu kelele za furaha.
Ndipo waliposema katika mataifa,
Ndipo waliposema katika mataifa watu wasiomjua Mungu,
Bwana amewatendea
Bwana amewatendea mambo makuu.
mambo makuu. Amen.
Angalia mwenzako, mwambie hii ni sehemu yako. Watu wa mataifa watasema Mungu amekutendea mambo makubwa. Sitasikika sauti za shangwe na vinywa vyako vitakuwa na kicheko. Sema chochote cha kuzuia kucheka kwangu mwaka huu, nina cancel, nina cancel katika jina la Yesu. Sema chochote ambacho kinataka kuninyang'anya kicheko changu, kuninyang'anya furaha yangu mwaka wa 2025, ninakataa. Achilia furaha yangu, achilia kicheko changu, wacha watu waone na wakiri Mungu amenikumbuka, wakiri Mungu amenitendea. Fire prayers now. Inuka kwa miguu unapoomba hiyo ombi. Chochote cha kuninyima furaha mwaka huu na kiondoa na kukipinga. Chochote cha kuninyima kicheko mwaka huu napinga na kukataa. Inua sauti yako kwa dakika mbili. Omba, sema mwaka huu nitafurahia, mwaka huu nitacheka katika jina la Yesu.
Chochote cha kuja kuninyang'anya furaha yangu, kuninyang'anya kicheko changu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Achilia nyumba yangu, achilia maisha yangu, achilia kazi yangu. Nitakuwa na smile kwa biashara yangu, nitakuwa na smile kwa ndoa yangu, nitakuwa na smile kwa kazi, nitakuwa na smile katika wokovu. Hakuna yeyote atakayeninyang'anya furaha yangu, kicheko changu. Nitacheka mwaka huu, nitafurahia mwaka huu, hata kama nililia mwaka jana, hata kama sikucheka, bala kucheka nikalia mwaka jana. 2025 ninajitabiria, nitacheka, nitafurahia, nitacheka, nitafurahia kama vile Sarai alifurahia na akacheka kwa kupewa mtoto ambaye ni kicheko Isaka. Hivyo ndivyo nami nakiri, I will love, I will love. Watu wa mataifa wataona na waseme Mungu amenikumbuka, waseme Mungu amenitendea. Wacha Mungu akutendee mwaka huu mpendwa, itakaofanya watu wa mataifa wamtamani Mungu huyu, wamtumikie huyu Mungu wako. Inua sauti yako, ambia Baba, tenda jambo moja mwaka huu litakalofanya watu watamani wewe ndani yangu, watamani Mungu wangu, watamani wokovu wangu. Tenda jambo mwaka huu kwa nyumba yangu, kwa familia yetu, itakaofanya watu watamani Mungu huyu, watamani wokovu, watamani Mungu wangu. Somebody pray. Ambia Mungu, chochote nimekuomba hapa leo, hiyo ni sehemu yangu. Mitego zote zimeteguliwa. Walionibingirishia mawe nimerudishia. Walionichimbia mashimo wanatumbukia wenyewe.
La Yesu Kristo.
Yeah, nikumbuke Bwana, nikumbuke leo, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba nikumbuke Bwana. Shika mkono mwenzako, inua juu, ambia Baba akukumbuke. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba nikumbuke Bwana, nikumbuke leo, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba. Bwana nikumbuke. Baba, kumbuka kanisa lako. Hey, nikumbuke Bwana, naomba. Kumbuka maisha yangu, kumbuka na kazi yangu we. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba. Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sichachelewa. Hey! Shakataka baba boshekete. Nikiwa nawe maishani mwangu, nikiwa nawe sichachelewa. Nikiwa nawe kwa ndoa yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Sijachelewa, sijachelewa maishani mwangu, kwa kazi yangu, mipango yangu, Kwa maombi yangu sitachelewa, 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 sitachelewa. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Maishani mwangu sitachelewa, nikiwa nawe sitachelewa.
Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Sitachelewa, sitachelewa. Kwa aibu zangu, kilia kwangu sitachelewa, sitachelewa. Hey, shakata kabayande. Kila aliyechelewa akaona amechelewa, watu wakakucheka, watu wakakuaibisha. Mungu hajachelewa, Mungu hajachelewa. Wacha na akutembelee siku ya leo, wacha na akuondolee kila aibu, akuondolee kila kilio, akuondolee kila mateso, akuondolee kila mitego, akuondolee kila mashimo, akuondolee. Yakatakabaya la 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 la.